Ulipoenda kulala wanakugombeza gombeza?
Hapana.
Ehe. Naona taswira ya kuvutwa. Ni nini hiki ninachokiona kwako?
Be?
Ni nini hiki ninachokiona kwako?
Una ushuhuda baba.
Una ushuhuda gani?
Ushuhuda mzuri tu.
Ushuhuda mzuri. Wa kwangu mimi au wa kanisa?
Wa kanisa pamoja na maombi yako baba.
Pe Yesu makofi na vigeregere. Wa kanisa na ehe.
Pamoja na maombi yako.
Na maombi yangu.
Ndio.
Ehe. Ni kitu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikashinda jana hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 3 usiku.
Toka asubuhi mpaka saa 3 usiku.
Niko hapa naomba tu baba. Nadhani hata waimbaji pia waliniona. Nilipotoka hapa nafika nyumbani. Nafika nyumbani pale naona simu ya mama.
Mama yako wewe.
Mamangu mzazi. Akawa analia sana. Nikamwambia mama unalia nini? Akasema mwanangu sijui uko wapi. Mpaka sasa hivi sijui uko wapi. Yaani kwanza nalia kwa majonzi, yani kwanza sijui uko wapi, nalia na furaha. Kwanza nina furaha kubwa sana. Nikamwambia furaha gani hiyo mama? Akasema mumeo amekuja hapa.
Harikapa. Mumeo ameenda kwenu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nilitabiri sikutabiri. Nilitabiri sikutabiri. Kama nimetabiri imekuwa na kwako ika. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Emmanuel. Haya ya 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 ya. Iwa simu kwamba mumeo ameenda nyumbani kwenu.
Ameenda kwa mamangu mzazi.
Ehe.
Akapiga magoti mbele ya mama. Mama anasema mumeo amekuja anagalagala analia. Mama nisamee, mwambie mke wangu anisamee sana. Naomba arudi nirudiane naye na watoto niko nao hapa.
Na kutabiria wewe vilivyopotea vikarejee. Na kutabiria wewe vilivyonyang'anywa vikarejee. Na kutabiria wewe vilivyochukuliwa vikarejee. Ya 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 ya. Sielewi. Sielewi. Hili jambo ninaona this, yani biggest testimony, yani ni ushuhuda. Nikamwambia Mungu wangu, huyo mwanaume asiporudi kwa mkewe ninaacha utumishi. Leo hii ninaposikia mwanaume amerudi, ameenda kwa mkewe nyumbani kwao, amepiga magoti, amesema watoto nimerudi nao, mwambie mke wangu. Sijaona watu wanampigia Yesu makofi. Ayoyo. Oyoyo. Barikiwe, ubarikiwe mwanangu. Ubarikiwe. Ubarikiwe. Kamata mbegu. Kamata mbegu. Ushuhuda. Njoo nikushike hapa. Kamata mbegu yako ya ushuhuda. Kamata mbegu yako ya ushuhuda. Kamata mbegu yako, kamata mbegu yako. Kamata mbegu yako, kamata mbegu yako. Kamata mbegu ya kinabii, kimbia. Nirejeshe ushuhuda. Nirejeshe ushuhuda. Kamata mbegu yako ya kinabii. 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 Kamata sadaka yako ya kinabii. Nije nikutamkie ushuhuda. Ushuhuda ukatimie. Ushuhuda ukatimie. Ushuhuda ukatimie. Ushuhuda ukatimie. Ushuhuda ukatimie. Ushuhuda ukatimie. Kamata mbegu yako ya kinabii, njoo nikutamkie ushuhuda. Nikutamkie ushuhuda. Nikutamkie ushuhuda. Nikutamkie ushuhuda. Nikutamkie ushuhuda. Pokea ushuhuda mzuri. Pokea ushuhuda mpya. Njoo nikutamkie ushuhuda. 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 Njoo nikutamkie ushuhuda.
Naona kitu cha hatari. Namuona huyu Mungu.
Nani kama wewe Bwana?
Mungu akupe ushuhuda. Mungu akupe ushuhuda. Mungu akupe ushuhuda.
Nani kama wewe? Seketerebeshe kanama. Asante Roho Bwana.
Mungu akupe ushuhuda. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu, sitamwacha.
Tulize milima inatetemeka kwa nani kama sio wewe
Inamtemeka nani kama si wewe Bwana?
wetu? Tulize bahari inamheshimu nani
Simu nani kama sio wewe Bwana? Amen.
wetu?
Amen.
Hivi ni nani kama wewe? Kama wewe nani kama wewe?
Sina cha kuzungumza. Kuna wakati ninaongea madhabahuni, si mimi, alafu najisacrifice.
Na mtu amuulize Mungu, nani kama wewe?
Ukiwepo unanena kwenye madhabahu, unamwambia Mungu, huyo mtu asiporudi na acha utumishi. Ni kitu kizito sana. Ni kitu kizito sana. My baby, simama hapo na kucheza hapa ili Mungu akupe maisha mapya. Nilimwambia Mungu na nilimwambia haitovuka Jumapili. Lakini nilimwambia kaa madhabahuni, mlilie Mungu madhabahuni, utamuona Mungu anajibu. Amesema toka asubuhi yupo na wanakwaya hapa, yupo anapiga anasoma Biblia, yuko anakaa saa 3 mpaka anarudi nyumbani. Anafika pale alipo katika nyumba ya wageni aliyelala, anapewa taarifa kwamba mumeo amekuja hapa na watoto. Anapiga magoti, anasema mke wangu yuko wapi? Nimerudi turudiane. Nikwambie Bwana anarejesha kila kilichonyang'anywa. Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Huyu Mungu akubadilisha historia. Huyu Mungu aliyekurudishia mume wako. Funga kinywa chako. Kuwa mtulivu. Unaporudi kwenye ndoa yako, usibishane wala kuulizana, wala usiulize nilitakiwa nikwambie leo wapi alipokuwepo, lakini amerudi mwenyewe. Sitaki kuweka dosari katika marudiano yenu. Kwa sababu gani? Mumeo atarudi akiwa na afya njema. Kama kuna maradhi yametoka nayo, ninayafuta sasa hivi. Hapa hapa, kama nilitabiri aje karejea, hakuna malazi yatakayokaa ndani yake. Nakupenda mtoto mzuri. Kampokee mumeo. Sijui umenielewa?
Amina baba.
Pokee mumeo. Kwa sababu huyu Mungu akakupa ushuhuda akamrudisha mumeo, kwa sababu ingekuwepo kuna shida singemrudisha. Lakini mpaka amemrudisha, ameamini na ameniaminisha mtumishi wake kwamba ameniita kweli kweli. Asingerudi ningemwambia Bwana, haiwezekani mtu atoke Arusha. Amekutana na watumishi wengi, ameenda kwenye nyumba za ibada na mikesha, ndani ya miaka 3 ameteseka, lakini amekuja hapa, ametabiriwa ndani ya siku 3, mwanaume karudi. Huyo Yesu. Huu ni ushuhuda. Huu ni ushuhuda. Haki ya Mungu na hapa. Nitaongea. Nitaongea. Kila nitakapohubiri nitaongea. Kuna miujiza inafanyika, lakini unakuja kwenye ibada unasema Mungu, yule niliyemtabiria kama mume hajarudi itakuwaje? Watu wataniambiaje? Kwa sababu ninajua wanadamu, hata kama ukifanya miujiza hapa ya kupindukia, muujiza mmoja usipotimia watasema kiko wapi? Lakini Mungu amenijibu sawa sawa na maombi niliyoyaomba.
Utasafiri kesho kurudi nyumbani
Asante baba.
kwa ushuhuda.
Asante.
Pe Yesu makofi na vigeregere.
Samahani baba. Napenda kutoa shukrani. Baba, napenda kutoa shukrani. Mungu anatenda na Yesu anatenda. Muaminini baba. Imani yako ndio itakuponyesha. Bila imani huwezi kupona na kutendewa. Mimi sikutegemea kabisa. Ndugu yangu alikuwa Karatu, nikamwambia hapana. Mimi nimehangaika makanisa, mimi sijafanikiwa chochote. Lakini hapa sitapaacha, nini tagaramia tu vyovyote nije nisali hapa.
Pe Yesu makofi na vigeregere. Siku ile namuona yuko pale na begi lake la kusafiri, lakini nikasema naona kama nyuma yako kama siku kadhaa ulikuwepo kwa mtumishi, mpaka nimemtaja mwalimu Onesimo, si ndio? Na alikuwepo kwenye maombi. Yaani maombi yote aliomba kwa watumishi sio kama ilishindikana, yalimpa njia na muongozo. Sema amen. Ogopa kutoka Arusha, kuna makanisa mangapi ya wakubwa, watumishi wakubwa na wana majina, lakini mtu yupo Karatu, yapo makubwa mengi tu, lakini mtu katoka Karatu.
Yapo makubwa mengi baba.
Kwa nini siwapende wanangu wa Karatu? Wanangu wa Karatu nitakaa kuja mwezi mzima huku niwaache wenyewe Dar es Salaam na mama nabii. Mimi nitaenda zangu Karatu na mama anapiga gombo kama kawaida. Mpe Yesu makofi na vigeregere.